KAS Media. Wow.
Hii ni kubwa kuliko.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuna uhitaji wa kwenda kuongeza kasi ya kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa wa Ebola na kuondoa upotoshaji wa kwenda kwa waganga wa kienyeji, huku akitoa hofu kwa Watanzania kuhusu ugonjwa huo uliopo nchi jirani na kuwataka waendelee kuchukua tahadhari za kujikinga. Waziri Ummy amesema hayo wakati wa ziara kukagua utayari wa kukabiliana na ugonjwa huo katika mkoa wa Kagera, wakati akipokea taarifa ya mkoa huo kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera akiwa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert Chalamila. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania imepata pato la dola za Kimarekani bilioni 1.3 kutoka kwa utalii wa mwaka 2021 baada ya idadi ya watalii kuongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka kwa watalii 620,867 kwa mwaka 2020 hadi kufikia watalii 922,692 kwa mwaka 2021, ambapo mapato ya mwaka 2020 yalikuwa ni dola za Kimarekani milioni 714.59. Waziri Mkuu ametoa takwimu hizo leo Oktoba 5 mwaka 2022 wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ufunguzi wa mkutano wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani uliofanyika jijini Arusha, ambapo amenukuliwa akisema lengo la Tanzania ni kufikia watalii milioni 5 na mapato ya dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Rais Samia amepokea kwa mikono miwili fursa ya mkutano huu kufanyika hapa nchini na anaamini utafungua njia kwa Watanzania kuwa mwenyeji wa mikutano mingine ya shirika hili la utalii duniani. Utajiri na vivutio vya utalii umefanya sekta hii ya utalii nchini kuwa muhimili muhimu wa uchumi wa nchi yetu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaapisha watendaji mbalimbali wa serikali walioteuliwa hivi karibuni katika hafla iliyofanyika Ikulu Zanzibar. Rais amemwapisha Mgeni Jelaini Jecha kuwa mkurugenzi wa mashtaka, Valentine Andrew Katema kuwa mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar na Shahini Faudhi Mohamed kuwa naibu mhasibu mkuu wa serikali. Marekani imemuonya kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore kuhusu hatari ya kushirikiana na Urusi baada ya kampuni binafsi ya kijeshi ya Urusi ya Wagner Group kudaiwa kuunga mkono mapinduzi ya hivi karibuni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Vedant Patel amesema nchi hizo ambazo kundi hilo lipo zimejikuta zikiwa dhaifu na kukosa usalama, na hilo limetokea katika nchi kadhaa barani Afrika. Patel amesema Marekani inaitaka serikali mpya ya mpito kuzingatia muda uliokubaliwa wa kurejea kwenye serikali iliyochaguliwa ya kidemokrasia, kauli ambayo wameitoa wakati huu maandamano yakifanyika Ouagadougou, waandamanaji wakiimba nyimbo za kuiunga mkono Urusi na kupinga Ufaransa. Uvumi uliongezeka zaidi baada ya mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin kumpongeza Traore kupitia mtandao wa kijamii akisema amefanya kile kilichokuwa muhimu kwa maslahi ya wananchi wao. Na huo ndio mwisho wa Kubwa Kuliko kwa siku ya leo. Jina langu mimi ni Yusuf Joel. Endelea kufuatilia KAS Media kwa taarifa zaidi.
Hii ni kubwa kuliko.